Jamani, salamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi ndugu zangu, habari za majumbani, habari ndugu zangu. Siku ya leo nataka niwaelekeze namna gani unaweza kujifungua vifungo na utajuaje kama umefungwa vifungo. Nataka niwaelezee namna gani unaweza kujitibia hata ukiwa nyumbani kwako. Uko nyumbani kwako, sehemu yoyote ile ambayo wewe uko, mkoa wowote, nchi yoyote, unaweza kujitibia. Kwa hiyo siku ya leo ningependa tupeane elimu ya namna gani unaweza kujitibia sehemu yoyote ulipo. Siku ya leo ningependa kutoa elimu unaweza kujitibia unapogundua kwamba nyota yako imechafuka au unapogundua kwamba umeingiwa na nuksi, umeingiwa na mikosi. Utajuaje kwamba umeingiwa na nuksi? Utajuaje kwamba umeingiwa na mikosi? Utajuaje kama umefungwa? Ili uweze kujua kama umefungwa, kwanza utaona mambo yako yalivyokuwa yanaendena mwanzo, mambo yako yalivyokuwa yanaendena awali na wakati huo uliopo ni tofauti. Kwa nini utajua kwamba mambo yako yamekuwa tofauti? Kama mwanzo ulikuwa una mvuto, kama ni mtu ulikuwa unafanya biashara, basi biashara yako ilikuwa inaenda vizuri sana na ulikuwa unapata kipato sana, lakini baada ya kuenenda kwa muda mrefu unajikuta biashara yako haiendi vizuri, unajikuta biashara yako haitoki, unakuta mahusiano na rafiki jamaa yamepungua, unakuta kama ulikuwa na mahusiano ya ndoa pia yana changamoto, unakuta kila kitu chako cha mafanikio kuhusu wewe basi kinakuwa hakiendi. Yaani hakuna kitu unashika hakinaenda. Utambue moja kwa moja kwamba unakuwa una vifungo, utambue moja kwa moja kwamba umeingia na zohari ya nuksi, na maana umekutana na upepo mbaya, aidha umerogwa au umekutana na upepo mbaya. Maana mtu unaweza ukawa haujarogwa lakini kuna upepo. Tunapozungumzia upepo, unaweza ukakutana na majini wabaya, unaweza ukapita sehemu ambayo watu walifanya vitu vibaya au walifanya uchawi au walifanya matega, kisha wewe ukapita ukakumbana na ule upepo au ukakumbana na vile vitu ambavyo vilifanyika hapo. Ndio maana tunaita umekumbwa na nuksi, umekumbwa na mikosi, umekumbwa na vifungo. Kwa hiyo baada ya kukutana na vile vitu moja kwa moja vikaenda kufunga nyota, vikafunga kipato, vikafunga riziki, japokuwa mara nyingi inakuwa ni michezo ya watu, unakuwa umechezewa ili usifanikiwe. Kwa hiyo namna gani utakapotambua tu moja kwa moja kwamba nimefungwa, mambo yangu hayaendi vizuri, unaweza ukajitibia popote ulipo, uwe nyumbani, uwe wapi, unaweza kujifanyia tiba. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, chukua nazi. Nazi hii ni tunda, nazi hili ni mboga, hii nazi ni tunda lakini vile vile ni mboga. Lakini nazi hii ni dawa ambayo inaweza kukusababisha wewe ukaondokana na vifungo na mikosi na hiyo hali ulionayo. Nini cha kufanya? Chukua nazi. Kwanza kuna maji, andaa ndoo yako kama hii niliyoandaa mimi hapa ndugu yangu. Weka maji yako kama haya. Chukua nazi. Nazi hizi ni nazi za mdondo. Usichukue nazi ambazo nazi tu za kawaida. Utachukua, utakwenda utanunua nazi. Utakaponunua nazi utavunja. Kama hii utavunja mara namna hii na kuonyesha. Kama namna hii. Umeona? Hii nazi ndani na maji. Maji haya ni dawa. Utaiachanisha mara mbili kama hivi, kisha utaitumbukiza ndani ya maji. Kisha na hii pia utaivunja kama tulivyoivunja hii, pia utaitumbukiza ndani ya maji. Utakapotumbukiza kama hiyo ndani ya ndoo yako ikiwa na maji, lakini umeivunja, hakikisha inavunjika vipande viwili tu. Unaidumbukiza ndani ya maji yako, kisha unachukua maji. Maji haya ni maji ya bahari. Maji haya ni maji ya bahari, utachanganya kwa pamoja. Utakapochanganya maji haya pamoja na hiyo nazi, kisha utachukua chumvi. Ndugu zangu, hakuna mtu asiyejua kitu kinaitwa chumvi. Hii ni nguvu ya asili, si uchawi. Hii ni nguvu ya asili. Kwa hiyo unaweza ukajitibia wewe, dhehebu lolote, dini yoyote, unaweza ukajitibia kwa sababu si shirki, lakini unajitibia. Utachukua Na chumvi ya mawe au chumvi hata ile ya kuungia mboga, tukikosa ya mawe hata chumvi ya kawaida, lakini nzuri zaidi ni chumvi ya mawe. Utachukua utachanganya kwa pamoja. Utakapochanganya inategemea wewe unaitwa nani, kwa sababu hii inaendana na nyota yako. Kwa hiyo utahesabu majina ya nyota yako yapo mangapi. Ningependelea nazi tumia kuanzia 3 mpaka 7. Kwa hiyo utakapovunja nazi zako 3, utachanganya kama nilivyochanganya mimi kwenye maji. Utachukua chumvi yako ya mawe au chumvi ya kawaida, utachanganya kwa pamoja, kisha utie manuizi kwamba mimi fulani bin fulani nafanya tiba hii kwa ajili ya kuondoa kwa dhamira, ukatia nia, basi utaondokana na ile hali iliyopo, utaondokana na nuksi, utaondokana na mikosi, utaondokana na vifungo. Tiba hiyo naomba uifanye ndani ya siku 3 mpaka 7. Naomba uifanye siku 3 mpaka 7. Unapofanya siku 7 utaona mambo yako yanafunguka, utaona biashara zako zinafunguka, utaona mwili wako mwepesi, utaona kila kitu chako kinaenda vizuri kabisa. Wapenzi watazamaji, karibuni sana. Siku ya leo mimi nilikuwa nawaonyesha namna gani unaweza ukajitibia hata ukiwa nyumbani, pale unapogundua tu una nuksi, una mikosi, umefungwa, riziki zimefunga, kipato kimefungwa, maelewano nyumbani kifamilia hakuna, ndugu jamaa hawakusikilizi. Lakini utakapofanya tiba hiyo tu niliyokuelekeza, basi naamini kila kitu chako kitaenda vizuri. Usisahau kunipigia simu kwa jambo lolote lile, kama unataka nikuelekeze au tuweze kuelekezana tiba. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, nasema karibuni sana.